Sasa kwa habari nzuri, Faustine Ndugulile wa Tanzania amechaguliwa kuwa mkurugenzi wa kikanda wa Afrika katika shirika la afya duniani WHO. Dr. Ndugulile ambaye ni mtaalamu wa afya ya umma na kwa sasa anahudumu kama mbunge wa jimbo la Kigamboni jijini Dar es Salaam alikuwa mmoja wa wagombea watano waliojitokeza kurithi mikoba ya Dr. Matshidiso Moeti kutoka Botswana. Kuchaguliwa kwa Ndugulile kunajiri katika wakati muhimu ambapo mataifa kadhaa ya Afrika yako mbioni kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa Mpox, huku suala la chanjo likiendelea kuwa changamoto. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amempongeza Dr. Ndugulile. Kupitia mtandao wa X, Rais Samia amesema, na hapa na nukuu, "Nina imani kwamba ujuzi wako na uzoefu wako katika sekta ya afya utaiwezesha Afrika kuwa na sauti muhimu katika ngazi ya kimataifa katika kukabiliana na changamoto za afya kwa mamilioni ya watu wetu katika bara." Mwisho wa nukuu. Naam, lakini wataalamu wana matarajio gani kwa Ndugulile? Awali mwenzangu Leonard Mubali amezungumza na Daktari David Sando ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa shirika la usimamizi na maendeleo ya afya MDH akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Hebu tumsikize kidogo.
Atakuwa na kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba anaongeza ushawishi ili rasilimali watu na fedha ziweze kupatikana kuweza kusaidia nchi husika, yani wale member states wa nchi za Afrika kuweza kupata rasilimali fedha za kutosha. Pamoja na kuweza kutafuta rasilimali, vile vile ana kazi ya kuweza kuhakikisha kwamba anafanya coordination, yani anaratibu shughuli za ofisi ya Shirika la Afya Ulimwenguni hapa Afrika.
Dr. David Sando, ndio tunakamilisha basi taarifa yetu kuu usiku huu.